Karibu wateja zangu, hii ndiyo gesti yangu.
Sikia. Pigia ndugu zangu, shangazi zako. Waambie maiti yangu azike saa 7.
Sawa, hela unaweka gapi hela?
Sina hela.
Niambie bwana hela una.
Sikia bana. Waambie wanizike hapa hapa Dar.
Hapa pa da. Niambie basi kuhusu mashamba na kila kitu.
Sina shamba, sina una urithi wote.
Amka bwana, sasa kama una shamba unafia nini sasa? Sasa kama sina kitu chochote cha kulisi unafia nini? Hapa muhimu tutulize akili tujue lile swala tunalisolve vipi mzee.
Yule ni mama yako kweli au unaweweseka?
Kwani wanamuona ni nani huyo?
My mom.
My mommy. Dos. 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 Wake up. Dos. Dos. Wake up.
Ni yeye.
Wake up.
Ni yeye.
Dos.
Ni mama yule.
Don't sleep. Wake up. Wake up.
Ushanga wake wa mguuni ni ule ule mnaita kikuku.
Sasa tusimie sasa.
Eti aniletee mswaki nipige mkeka.
Ni muda mrefu sasa umeshapita. Maana sioni hata mtu kupita hapa.
Ni kweli dada. Hata mimi mwenyewe nilikwambia. Sasa hivi mimi nishaanza kuchoka. Bora nitafute sehemu niende nikapumzike. Sawa?
Sawa, lakini ngoja kwanza nikawaangalie kwa sababu weweza labda wako huko nyuma alafu hawatujui kama tuko hapa.
Haina maana kwenda kuangalia. Tufanye mpango tuondoke. Kwani nyumba za kulala wageni ipo hii peke yake?
Kuwa na subira. Subira inavuta heri. Wewe ni subiri, mimi nikawaangalie.
Karibu wateja zangu, hii ndiyo gesti yangu. Jisikie nyumbani, sogope karibu mpaka vyumbani. Indo gesti yangu, gesti yangu, indo gesti yangu, gesti yangu, indo gesti yangu.
Dad, listening. Vita yoyote mzee inapigwa na taratibu, haipigwani kwa papara hata siku moja mzee.
Sio papara, hujui uchungu wa mke. Mke anauma, unavyoniambia vita ipigane kwa papara for what?
Basi, listen me. Just wait for few minutes.
Few minutes is the meaning for what?
Is a blending because favorite.
Bogus for you, unazungumza ujinga.
Tulia mzee, tulia mzee. Hutakiwi kwenda hivyo kwa papara, unatakiwa kwanza tusubiri mpaka tupata ushahidi vizuri. Jamaa aje hapa asema, jamani, naombeni mafuta. Kisha omba mafuta, tunajua ni ushahidi huo, kama yule jamaa aliyofanya kwa dada Kendi.
Yule ni dada yako, alafu huyu ni mama yako. Uchungu wa mtoto na mke ni tofauti. Maumivu ninayoyasikia hapa, natamani moyo wangu upasuke, ulie firimbi, serikali nzima ijue kwamba mke wangu ananichiti. Tofauti na dada yako, mtoto na mke haidipendi hata kidogo. We bado mdogo, uelewi haya mambo. Tulia ni kuonyeshe ninavyoenda kucheza naye.
Sasa subiri, nenda hata na silaha yoyote ile mzee wangu.
Silaha ya nini? Yule sikataka tucheze. Nikifika na mtekenya kweli nacheza naye mpaka asubuhi. Sitaki mtu aje kuingilia huu ugomvi. Tulia, kwa sababu naenda kumpiga kimya kimya na ataelewa kwa nini jeshi la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilinikataa. Nilionekana ndo mwanajeshi pekee ambaye nina roho mbaya kuliko mtu yoyote yule.
Wewe.
Subiri. Subiri. We njoo, njoo, njoo. Njoo. Naongea na wewe kijana, njoo, njoo.
Siji.
Oya njoo wewe.
Siji, huwezi kuniita hivyo, siji.
Kikufuata hapo na kukabua kweli, njoo.
Siwezi kuja.
Oye, oye. Yule so unanambia huu, unanambia huu. Wewe unanambia.
Baba na mama wakigombana mzee, ingia zako kaunta, kunywa zako bia, lakini wakipatana mchukue mdogo wako mpeleke chekechea. Chekechea.
Wewe usona kupiga na kutoa roho kweli.
Unaniumiza. Unaniumiza. Unanitoa roho vipi?
Oye, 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 sikia.
Halo.
Oye.
Niache.
Nikuache vipi wewe chandimu?
Nini?
Wewe mnapigana mtoto gani uje kuingilia ugomvi?
Unanitoa roho vipi?
Oye, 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 sikia.
Halo.
Oye.
Mume wangu, nini unafanya?
Tena wewe ndio ukae mbali kabisa.
Huyu ni kakaangu mume wangu. Ni kakaangu huyu.
Unanipigia nini sasa?
Sikia, sema.
Mume wangu.
Hivi.
Shemeji hakuna.
Kumbe sio shemeji yako, alafu unaongea ujinga wako wewe vipi?
Mimi sina shemeji kama wewe.
Yeye bwana nikataa.
Sina shemeji kama wewe.
Wewe unanikataa sasa.
Sio shemeji yangu sasa.
Sio shemeji yako kivipi?
Wewe sio shemeji yangu.
Mimi sio shemeji yako.
Wewe sio.
Sasa kwa nini unatoka na mke wangu?
Kwa nini ulikuja? Nani anatoka na mkeo?
Kwa nini unatoka na mke wangu?
Unanidhalilisha mimi.
Na kudhalilisha katika
Mimi mtoto na dadangu.
Huyu mimi ni kakaangu.
Shem bwana, sikia bwana, hapa guest bwana. Katika hali ya kawaida siwezi kukukuta na mke wangu, alafu ukaja na masharubu sharubu yako akajichekesha tu nikakuelewa mzee.
Umenikosea.
Na wewe umenikosea.
Wewe ndio umenikosea.
Wewe ungenipigia simu na nyewe wote mmenikosea.
Mume wangu ananikosea adabu bwana. Mimi nitakujaje gesi na mdogo wangu?
Sawa, kwa nini hukutoa taarifa nyumbani kwamba kaka anakuja, mwekee chumba na kuja naye hapo?
Nakupigia simu hupatikani. Na nyumbani kule kumejaa. Angelala wapi huyu?
Na ndio maana kila siku dadangu anakuambia tafuta mwanaume mwenye akili.
Basi usifike huko.
Twende shemeji bwana, pole bwana. Ah bwana, wewe una nguvu yani kama nimemkaba tembo. Huo ndio ule wa kiburugwa.
Anakaa kiburugwa.
Ah. Karibu bwana, chukua begi lako bwana. Pole bwana, ndo dunia bwana.
Asante.
Ah, chukua begi lako bwana.
Ila umenikosea shemeji.
Vaa marapa yako bwana, pole bwana. Mimi na wivu dada yako nampenda kweli, vaa marapa yako bwana.
Gesti yangu, jisikie
Ah, see. Haya vipi huko familia ndugu yangu?
Huko familia jambo shemeji.
karibu mpaka vyumbani. Indo gesti yangu, gesti yangu, indo gesti yangu, gesti yangu, indo gesti yangu, gesti yangu, indo gesti yangu, gesti yangu. Kitaka shutemu utapata.
Nadhani tumeenea, si ndio? Zumuni la kuweta kwenye kikao hichi hapa ndugu zangu. Mkojani. Tumekuwa tukifanya kazi mimi na wewe kwa muda mrefu sana. Anglis ni kampuni kama kampuni zingine zote. Mimi nina roji nyingi, acha hii. Kwamba popote mkoa wote mimi zipo nyingi sana. Kama sasa ni hapa si iko Bagamoyo. Unapotokea labda Bagamoyo mjini ukiambia mtu akushushe zinga unafika. Hata ukimuuliza dereva bodaboda yote, ulize kina Van Boys kina nani, wote wanajua. Si umeelewa? Sasa kama tulijoin kitu tukafanya business pamoja, alafu mwenzako anakuignore, anakutia kwenye hasara. Mkojani umekataa kuwa mbawa. Yaani kuwa na mbawa pamoja, mimi na wewe turuke sehemu moja
Ona mbawa.
za kiroho. Si umeelewa? Nilijaribu kuhifadhi ndugu yangu, kwa sababu ya umri wako huo huwezi kufanya kazi kwenye kampuni nyingine yoyote ile pale. Lakini kwamba wema wangu ndio umeniponza. Kuna kustiri 90,000 leo ambao unaiona ndogo, lakini jaribu kwenda mtaani kaitafuta 90,000. Niwaambie tu kifupi kwamba nimechoka kuingia hasara. Wewe pamoja na mwanao, kuanzia leo hii nimewafuta kazi.
Ah, wewe mbona unapenda mambo ya masiara masiara wakati leo sio mwezi wa 4, mambo ya uongo uongo kupasuana roho bwana.
Yaani bado uko kwenye masiara, uko kwenye joke kwamba mimi napenda utani, si ndio?
Sasa unaita utani wa nini bwana? Wewe acha utani bwana.
Sikia.
Afu sikia unda tarehe 1 leo.
Leo tarehe ngapi? Leo tarehe ngapi? Tarehe 1. Ulishachukua mshahara wako kidogo kidogo, unanidai?
Asikudai.
Sasa.
Samahani bosi hapo hapo. Mimi sawa, unaweza mimi ukasema bwana Chandimu nimekufukuza kazi nikakubali, lakini baba yangu unapomfukuza kazi nyumbani kule kuna familia, kuna bibi yangu kijijini kule Tanga Mashewa, Mimi mwenyewe nyumbani pale tulishazoea, alishatuzoesha kula wali na samaki, wali na kuku, wali na nyama. Leo hivyo vitu sisi tutavipata wapi? Na hata ajira ataenda kuajiriwa na nani tena huyu mzee?
Kijana uko sahihi huyu. Naenda kuajiliwa na nani sasa hapo?
Kwani yale mabati uko tunajenga kule nyumbani kwako kule nyumba mabandawani, ulikuwa unapata wapi zile pesa? Wewe, si umeniambia walikuwa wanaenda kuna mabati wanajenga. Nyumba mnajenga nyumba mpya.
Mimi najenga. Mimi najenga.
Kule nyumba.
Mwende kusema mimi najenga, najenga mimi.
Usimpige,
Kule nyumba mzee.
Ah, mimi najenga.
usimpige.
Mnafiki.
Mnafiki kitu gani?
Ni vyumba viwili tu.
Najenga wapi?
Ni vyumba viwili tu.
Si nyumba ya watu, kwani nimejenga kupitia kazi yako? Hii kazi unaweza ukajenga. Mshahara wenyewe unanivizia vizia, mara umenipa 5,000 mara 10,000.
Si unakopa mwenyewe?
Sasa ndo mshahara huo unajenga.
Mbona mwenzako Babu Idi kajenga?
Babu Idi kajenga. Angalia nyumba ya Muhindi aliyokuwa anasimamia, rangi za kwenye nyumba ya Muhindi na nyumba yake ni rangi moja. Yaani kinachobaki huku ndo kimeenda kule. Haya, mimi nimejenga hapa, nyumba yangu inafanana na vitu vyako.
Anajenga vyumba vingapi?
Vilikuwa vipo vinne, viwili vimeisha, bado viwili.
Una kazi gani nje na hapa?
Mimi najenga mtoto vipi wewe?
Kwani kule nyuma ile ni mabanda ya kuku, si vyumba vile vya kulala.
Ah, subiri.
Pale panajengwa wapi pale? Unaongea uongo, panajengwa pale?
Sikia.
Hapana sehemu ambayo imejengwa bwana.
Hey, sikia.
Afu wewe unasikiliza maneno ya watoto. Wewe mwanaume unakaba mtu mzima.
Ah, sawa, wewe unataka tucheze? Ndio tunacheza sasa mimi na wewe. Hii ndio tunacheza sasa. Yaani mchezo wenyewe ndio uko hapa.
Wewe unatakaje mzee?
Timkeni.
Bila sababu.
Yaani sababu zipo. Muulize wewe mwanao, nimekagua vyumba mara ngapi? Mara ngapi nimekuta kasara?
Mara nyingi.
Mara nyingi eh? Kwamba pesa unaambia hela anachukua nani? Hela anachukua nani? Mara nyingi tunaongea mimi na wewe kwamba pesa anachukua nani? Na kuzibua mbao sasa hivi wewe tena nywe. Hela anachukua nani?
Achukui mtu hela, tunachukua makabidhiano. Afu sikia makelele yamezidi baada ya hiki kibinti hapa Zinduna kutokukiona siku mbili tatu. Ndio kumekuwa na maneno maneno. Basi sawa, mchukue Zinduna mweke huko kwenye vyumba, mimi niache kaunta.
Hey. Yaani hapa sitaki kuona kwa eneo langu hili hapa, sawa? Naomba muondoke. Naomba muondoke.
Nenda.
Tuondoke.
Nenda mzee, mimi bado nipo na bosi.
Wewe ondoka, ondoka na babako.
Tuondoke bwana. Tuondoke bwana.
Babako tutakuleta hapa. Yaani wewe baki ili weje?
Karibu wateja zangu, hii ndiyo gesti yangu. Jisikie nyumbani, sogope karibu mpaka vyumbani. Indo gesti yangu, gesti yangu, indo gesti yangu, gesti yangu, indo gesti yangu, gesti yangu, indo gesti yangu, gesti yangu.